Kwa jina naitwa Hans Mapunda, natokea idara ya rasilimali watu Absa Bank. Kwa kifupi tuko hapa leo kuwakilisha kisima ambacho benki imechimba, na hii sio mara yetu ya kwanza, ni miaka 3 sasa tumekuwa tukipartner na Uhuru Mchanganyiko. Kwa mwaka wa kwanza tulitoa madawati ambayo yalikuwa zaidi ya 260, na mwaka wa pili tena tukaja tukachimba vyoo kulingana na uhitaji wa shule, tulichimba mashimo 9, lakini uongozi wa shule ulituomba kwamba kuna changamoto ya maji especially kwa hawa watoto ambao wana changamoto mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama benki tukarudi tena tukakaa pamoja na wafanyakazi wakatoa fedha wakajichangisha na benki ikachangia hela nyingine, tukachimba kisima ambacho ndio hiki tumekizindua leo kwa ajili ya hawa watoto wenye changamoto. Kwa kifupi, tutaendelea kushirikiana na Uhuru Mchanganyiko kulingana na mahitaji maalum watakayokuwa nayo. Sisi kama benki, hii ndio namna ya kurudisha kwa jamii ambayo inatusapoti siku zote.
Kwa jina naitwa Mwalimu Cesaria Kiwango, ni mwalimu mkuu Uhuru Mchanganyiko. Uhuru Mchanganyiko ni shule inayotoa huduma ya elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum. Ni shule ambayo ipo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, kata ya Gerezani. Niende moja kwa moja kwamba kwa wenzetu wa Absa Benki, kwanza ni washukuru hawa wadau. Absa Benki wamekuwa ni wadau wetu wa muda mrefu kuanzia mwaka 2022 hadi 24. Kila mwaka walikuwa wanatusapoti kwa mambo mbalimbali. Nikianza na mwaka 2022 walitusaidia madawati ambayo yametusaidia sana na hasa sasa hivi wanatumia wanafunzi wasioona madarasani. Ni msaada mkubwa sana. Mwaka uliofuata 2023 walitukarabatia jengo la choo cha wanafunzi wenye ulemavu wa akili. Kwa kusema kweli, choo kilikuwa na hali mbaya, lakini tulipopeleka ombi kwao walilipokea na wakalitimiza, wakakabidhi, na choo ni kizuri, yaani kimerudi upya, na watoto kwa kweli wako katika mazingira mazuri ambayo yanaleta tija kwao katika mazingira ya kujifunzia na kufundishia. Vile vile kwa mwaka huu 24 pia tuliomba tena msaada wa kutuchimbia maji katika bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum upande wa wanafunzi wenye ulemavu wa akili. Kweli tulikuwa na uhitaji wa maji kwa sababu bweni ilikuwa ni jipya na ukitegemea shule yetu ni kubwa, kwa hiyo mazingira ya maji yalikuwa yako mbali na bweni. Kwa hiyo wale wanafunzi wenye ulemavu wa akili kusema kweli walikuwa wanahangaika kutembea na ndoo kufuata maji, na inapelekea hadi kwenye mazingira ya choo, vyooni, ilikuwa ni kila wakati ni magonjwa kwa wanafunzi kwa sababu maji yalikuwa hayatoshi. Lakini baada ya kupeleka tatizo changamoto hii kwa wadau wetu wa Absa, walilipokea na walikuja kuchimba kisima, na ndio leo umeona kwamba wamekuja kutukabidhi kisima. Kusema kweli hawa wadau ya msaada mkubwa sana, na wanasema kwamba mkono unaotoa ni mkono unaopokea.
Wa kutosha. Pia tumekarabati choo cha walemavu wa akili sababu kilipata changamoto ambapo mwalimu mkuu alishindwa kuzitatua. Wakakuishia hapo, pia akatengenezea na kisima ambacho sasa hivi kinatuwezesha tunapata maji na maji haya yanatumika katika matumizi mbalimbali. Sina cha kusema zaidi tu kuwashukuru, sema asante Absa Benki na Mungu awazidishie zaidi ya hapa mlipo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.